Viongozi wapya wa chama cha wafugaji Tanzania wameahidi kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kufutwa kwa sheria ya utaifishwaji wa mifugo kutokana na kuwapo kwa migogoro ya muda mrefu ya kutaifishwa mifugo hiyo. Mwenyekiti mpya wa chama hicho Jeremia Wambura amesema kwa muda mrefu wafugaji wamekuwa wakilalamikia kitendo cha kutaifishwa mifugo yao kiholela pale inapokamatwa na watendaji wa serikali.
Kumdai mfugaji aliyekamatwa yuko ndani, ng'ombe zimeshikiliwa, anapiga simu anaomba msaada, wewe unamwambia tuma hela ili nije nishughulikie jambo hilo, ni marufuku. Kazi yangu ya kwanza ni kupambana kufuta sheria ya kutaifisha mifugo.
Ikisimamiwa vizuri italeta ajira kubwa na itakuwa ndiyo chanzo ya mapato kwenye nchi hii, kwa sababu tuna wafugaji wenye mifugo mingi. Wakitambuliwa vizuri, wakapewa elimu ya kutosha, wanakuwa wawekezaji ndani ya nchi yao, wala hatuna haja kutafuta wawekezaji nje, kwa sababu kama mtu anamiliki ng'ombe 3000 mathalan, kila ng'ombe milioni 1, unaongelea bilioni 3. Kiwanda kwa ambao unaweza kuprocess maziwa.
Uongozi mpya kupatikana na mimi kuchaguliwa, nitahakikisha kwamba nawatetea wafugaji na kuiomba serikali iweze kuangaza jicho kwa wafugaji kwa ajili ya matatizo walionao, changamoto walizonazo, ili tuweze kulijenga taifa kwa pamoja kama jinsi ninavyosema Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.